Karibu kwenye channel yako pendwa Academician Media, channel ambayo inakuletea mafundisho katika nyanja tano, katika saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa. Leo tunajifunza somo katika saikolojia, lakini hasa hasa tukiwa mwishoni mwa mwaka tunakwenda kuangazia nini kifanyike kwa wale ambao hawajafikia malengo na kwa ambao wamefikia malengo kwa mwaka huu. Ikiwa tayari tumebakiza muda mfupi, kikiwa ni kipindi cha mwisho wa mwaka, wako watu ambao waliweka malengo yao na wengine wamebahatika kuyafikia mapema ama wako hatua za mwisho ya kuyafanikisha, lakini wengine malengo yao hayajafanikiwa kabisa, yako mbali. Na sasa mwishoni hapa ni nini kifanyike kwa wale ambao wamefikia na kwa ambao hawajafikia? Karibu. Kabla hatujaanza, kama hujasubscribe basi subscribe kabisa ili tunapokuwa tunapandisha video zingine unapata kujifunza. Hapa Academician Media ni home of knowledge, nyumba ya maarifa. Hapa ni maarifa tu. Kwa hiyo usisahau pia kumjulisha mwenzako, rafiki yako, nduguyo juu ya maarifa unayopata kwenye channel hii. Kwa kawaida wanadamu tumekuwa na kawaida ya kupanga malengo yetu. Tunapoanza pengine mwanzo wa mwaka, tunaweka malengo yetu ya nini utafanya kwa mwaka huu, mwaka husika. Sasa changamoto kubwa inakuwa ni utekelezaji wa hayo malengo. Na utekelezaji wa malengo haya unapitia changamoto nyingi. Hii ni kwa sababu wengi wetu tunapoweka malengo ya mwaka huwa tunaweka malengo ya muda mrefu bila kuyagawanya katika malengo madogo madogo yanayotekelezeka ya muda mfupi. Ukitaka kuweka malengo yanayofikika, hakikisha una lengo kubwa, lakini unaweka malengo madogo madogo yanayotekelezeka ndani ya muda mfupi kuelekea lengo kubwa. Ukisema tu umeacha lengo kubwa kama lilivyo, ni vigumu sana kulifikia. Ukisema tu mwaka huu nataka kujenga ukaacha hivyo, ni ngumu sana kufikia. Lakini kama ukisema mwaka huu nataka nijenge na ukagawanya huo ujenzi katika hatua ndogo ndogo, ukasema labda mwezi wa kwanza nitaweka tu, nitasafisha kiwanja. Mwezi wa pili nitaweka mawe. Mwezi wa tatu nitanunua tofali. Mwezi wa nne, ukiweka katika malengo madogo madogo yanayotekelezeka inakuwa ni rahisi sana. Sasa tuanze nini cha kufanya kwa yule ambaye amefikia malengo kwanza. Kwa ambaye umefikia malengo kwanza, hongera. Lakini cha kuzingatia ni kwamba maendeleo ni kitu endelevu, hakina likizo. Hongera kwa kufikia malengo uliyoyapanga kwa mwaka huu. Huu si muda wa kufurahia sana malengo yako uliyoyaweka. Furahi kwa kiwango kidogo, lakini anza kuweka malengo mapya. Silaha za kivita hutengenezwa wakati wa amani, wakati wa vita zinatumika tu. Malengo mapya yanatengenezwa sasa mwishoni mwa mwaka mwingine, kwa sababu watu wengi ambao hawajafikia malengo yao mwaka huu walianza kuyaharibu mwishoni mwa mwaka jana. Kwenye zile sherehe za mwisho wa mwaka pale walijikuta wametumia kiasi kwamba wanafika mwezi wa kwanza wakaanza kwa kukopa. Wanapokopa mwezi wa kwanza, unajikuta mwisho wa mwezi wa kwanza unaishia kulipa madeni. Ukilipa madeni, maisha yanabidi yaendelee. Unajikuta mwezi wa pili unakopa tena. Kunajikuta sasa tayari umeshaingia kwenye kukopa na kulipa, kukopa na kulipa, unaanza kufanyia kazi madeni mpaka kuja kujikwamua kwenye hayo madeni tayari ni mwezi wa sita au wa saba huko. Tayari malengo yako uliokuwa unafikiria kuyafanya yamekwama kwa sababu tu uliteleza pale mwishoni mwa mwaka uliopita. Wakati unaweka malengo hukuwa makini. Lakini cha pili, kumbuka adui mkubwa wa mafanikio makubwa tunayoyaendea ni mafanikio yetu ya awali. Watu wengi tunapopata mafanikio ya awali huwa tunafurahia kupita kiasi, kiasi kwamba tunatekwa, tunakuwa mateka wa mafanikio yetu ya awali, kiasi kwamba tunashindwa kupiga hatua kuendelea mbele. Tunafurahia sana mafanikio yetu ya awali, na huyo ndiye adui mkubwa wa kuto kuendelea kwetu zaidi, kwa sababu maendeleo ni kitu endelevu, ni hatua. Ukifanikiwa hatua moja, unapiga hatua ya pili, unapiga hatua ya tatu. Umefanikiwa kujenga, unahitaji uweke nyumba nyingine ya kitega uchumi, labda ya wapangaji au ya biashara, unahitaji uweke mradi hivyo. Kwa hiyo ukifanikiwa kitu kimoja kinakupa fursa, kinafungua milango ya kwenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo usitekwe, usiwe mateka wa mafanikio yako ya awali. Wengi wa watu wameshindwa kuendelea na kujikuta wanarudi nyuma kwa sababu wamekuwa mateka wa mafanikio yao ya awali. Lakini kingine cha kufanya, hakikisha unajua ulifaulu wapi.
Jifunze ulifaulu wapi, kwa nini umetimiza malengo uliyoyaweka. Zile sehemu zenye uimara uzidi kuongeza uimara wake, na zile sehemu ambazo zilikuwa na mikwamo kidogo ulijitahidi lakini hazikufika, zilikurudisha nyuma, pengine ungeweza kufanikisha lengo lako mapema zaidi kabla ya muda uliotumia, lakini kuna vitu pengine vilikwamisha, uzidi kuboresha hayo maeneo. Jitahidi na ufanye hivyo kwa kuandika, usikae tu, fanya tathmini ya kwa nini umefikia lengo. Usifanye, watu wengi wanafikiri kufanya tathmini ni kwa wale walioshindwa tu. Hata uliyefanikiwa, fanya tathmini ya kwa nini umefikia lengo lako, kwa ni vikwazo vipi umeviepuka, ili utakapoweka malengo mengine uwe unajua sehemu gani pa kutilia mkazo ili pia na yenyewe yafikiwe. Hiyo ni kwa wale ambao mmefikia malengo. Lakini kikubwa zaidi hakikisha nasema usijiinue, kwa sababu wengi wanapoanza kufanikiwa hujaa kiburi. Mafanikio yanapoanza wengi hujaa kiburi. Umefanikiwa, wewe ni mtu wa sanaa, umetoa wimbo mmoja tu, umevuma wimbo mmoja, tayari mabega yamepanda juu, simu za watu upokei, tayari waliokusaidia kufika hapo huwathamini tena. Usijae kiburi, kwa sababu kiburi kilimfanya Lusiferi aliyekuwa malaika akaitwa shetani. Kwa hiyo Mungu huwapinga wenye kiburi. Usijae kiburi, ni hatari sana. Epuka sana kiburi. Lakini pia kama umefikia malengo, mpe Mungu utukufu. Epuka sana kujivuna kupita kiasi, yaani kujisifu mwenyewe kwamba umefanikisha kwa nguvu zako mwenyewe. Kumbuka hujajiumba mwenyewe. Lakini pamoja na kumshukuru Mungu, washukuru pia waliofanikisha wewe kufikia malengo. Wako watu ambao wamejitoa kwa ajili yako wewe kufikia malengo. Wako watu wamekubali kutoa muda wao, wamekubali kutoa pengine pesa zao, mali, lakini ushauri. Washukuru, onyesha kuwa na moyo wa shukurani. Kushukuru ni kuomba mara mbili. Unapomshukuru mtu unampa moyo wa kukufanyia zaidi ya vile ambavyo alifanya mwanzoni. Hii ni kwa wale ambao mmefikia malengo. Hongera tena kwa mara nyingine. Lakini kwa wale ambao hawajafikia malengo, cha kwanza, usipaniki. Usipaniki kwa sababu wengi akishagundua sasa ni mwisho wa mwaka na malengo hajayafikia, anachofanya anataka akimbizane ndani ya huo muda mfupi akamilishe kila kitu alichokuwa amepanga. Na ndio maana mwisho wa mwaka kunakuwa na ajali nyingi, kwa sababu kila mtu huwa yuko ana haraka ya kutimiza kile ambacho alipanga. Anaona umefika mwisho wa mwaka na hajatimiza. Matokeo yake huwa tunaishia kwenye ajali nyingi, kwa sababu kila mtu hana utulivu, ni kukimbia tu, kukimbia tu. Hiyo ni mbaya. Kwa jitahidi usipaniki kwanza, tulia. Halafu angalia muda uliobaki na lengo uliloweka. Muda uliobaki na lengo uliloweka. Kama muda uliobaki ni unaweza kukatimiza hilo lengo, ni sawa. Lakini kama lengo bado ni kubwa, pia usiwe na hofu. Fanya kitu kimoja. Gawanya lengo lako kwenye malengo madogo madogo yanayotekelezeka. Halafu jitahidi kwa muda uliobaki ufanye kisehemu kidogo kinachotekelezeka ambacho kitakuwa kinaelekea kwenye hilo lengo lako kubwa. Kama ulipanga kujenga mwaka huu na umeishia kununua kiwanja hujajenga, basi angalau huu mwezi uliobaki au muda uliobaki safisha kiwanja chako, weka hata trip mbili za mawe, hata mbili tu, itakuwa tayari ni mwanzo mzuri kuelekea kwenye lengo lako kuu ulilolipanga. Sawa? Lakini hiyo ukishatekeleza hiyo inakupa moyo wa kuzidi kuliendea lengo lako kwa ufanisi zaidi. Utaondoa panic, kwa sababu ukishaona kitu kimoja kimetekelezeka utapata utulivu zaidi. Usipanic. Lakini cha pili, hakikisha unaweka sasa malengo yako katika malengo madogo madogo. Cha tatu, angalia ulikwama wapi. Nini sababu ya kutofanikisha malengo yako? Nini sababu ya kutofanikisha malengo yako? Jitahidi ujifunze kutokana na makosa yako. Kwa sababu tunajifunza kutokana na makosa. Jifunze kwa makosa yako mwenyewe ili uweze kujua kwa nini hujafikia malengo yako kwa kipindi hiki ulichoweka. Lakini kama hujafikia malengo pia jitahidi kuangalia nini sababu ya kutofikia malengo. Je, ni uchumi au ni tabia zako? Na mara nyingi huwa ni tabia. Weka malengo ya kufanya mabadiliko ya tabia. Weka malengo ya kufanya mabadiliko ya tabia ili kufikia malengo. Na kwa bahati nzuri, tabia mpya unayoanza kuitengeneza, tabia mpya ili ishike inachukua siku 90 mpaka 120.
Siku 90 mpaka 120 ndio tabia mpya inazaliwa. Yaani unaanza kuwa na mazoea mapya. Ukijizoeza hayo mazoea mfululizo kwa siku 90 mpaka 120, inakuwa tayari sehemu ya tabia yako. Inakuwa tayari automatically unakuwa umezoea, inakuwa sehemu ya tabia yako. Kwa hiyo weka mikakati ya namna gani utafanya maboresho ya tabia, kwa sababu sehemu kubwa ya kwa nini watu hawafikii malengo ni kwa sababu wameshindwa kuwa na nidhamu, wameshindwa kuwa na kuziratibu tabia zao ambazo zinaelekea kwenye yale malengo waliyopanga. Matokeo yake tabia zao wenyewe ndo zinawaangusha kufikia yale malengo. Ehe. Na kingine cha kufanya kwa mtu ambaye hajafikia malengo, kama unahisi hujafikia malengo kwa sababu umekosa support au kuna kitu umekikosa, basi jitahidi kutafuta watu wa kukusaidia, kwa maana ya upate maarifa sahihi juu ya kile unachotaka kukitekeleza, lakini pia msaada wa maarifa, lakini msaada wa ushauri. Usiogope kuuliza. Usiogope kuuliza. Uliza kama kitu huelewi, upate maarifa, upate ushauri kwa wale ambao wamefanikiwa kufanya kile ambacho unafikiria kukifanya. Hakuna kipya chini ya jua. Unachotaka kufanya, kuna watu wamekwisha kifanya kwa ubora zaidi na kwa uzuri. Si vibaya ukiwaendea na ukawauliza wao walifanikishaje, lakini uende kwa nidhamu. Jifunze, jifunze kwa ambao wamefanikiwa pia, itakuwa nzuri. Na kwa ambaye hujafikia malengo pia, nikusii usikate tamaa, uwe na nidhamu, muombe Mungu. Muombe Mungu pia akuwezeshe kuwa na nidhamu, lakini waheshimu watu. Kumbuka hautafanikiwa peke yako. Mafanikio ni mchakato unaohusisha watu. Mafanikio yako ni mchakato wa watu. Hautafanikiwa peke yako duniani. Nikwambie ndugu yangu, hautafanikiwa peke yako. Unawahitaji watu. Waheshimu. Kila mmoja ana thamani yake na ana nafasi yake kuelekea mafanikio yako. Waheshimu watu. Ukiona umekuwa profesa, kumbuka hata kuna mtu shuleni kwako alikuwa timekeeper, alikuwa anagonga kengele, unawahi kuamka, unahesabu namba na unawahi masomo, unaacha kukosa vipindi. Ingawa yeye hakuwa profesa kama wewe, lakini na yeye ana mchango wake ameweka kwenye maisha yako. Wako mamonta ambao walikuwa wanakusanya daftari zako, waliokuwa wanafuta ubao, wanahakikisha ubao ni mweupe, mwalimu aandike vizuri. Wale pia wameweka mchango wao kwenye maisha yako, hata kama wao hawakuwa maprofesa. Heshimu watu. Kufikia malengo ni pamoja na kufanikiwa kama kundi jamii. Utafanikiwa wewe, lakini kuna kundi kubwa ambalo pia litakuwa limeweka mchango wake kwako. Kwa nawe rudisha shukurani kwao. Asante, nikusihi tu uweze kusubscribe channel hii na kuwakaribisha wengine, na usichoke. Hakikisha unapanga malengo yako, malengo makubwa, na uweke malengo madogo madogo yanayotekelezeka kuelekea malengo makubwa. Asante, tukutane, see you at the top. Tegemea mwaka huu unapokwisha, mwaka unaokuja basi utakuwa mwaka mwema kwako na ufanikishe malengo yako. Usisahau kumwambia rafiki yako na kusubscribe. Naitwa Academician Nyagabona na nyuma ya kamera yuko director Kenny Ukiz. Asante, wakati mwingine. Ciao.